Nikuja hapa nikufundishe jinsi ya kufaulu. You are joking around. We are struggling men of God, we are struggling with drunkard. Hata morning tulikuwa na moja. Walevi wamekataa kuacha ulevi. Washerati wamekataa kuacha.
Kataa.
Waongo wamekataa kuacha uongo. Washerati wamekataa kuacha usherati. Na wewe umeokoka unaelemewa na hii kitu ya kiroho. Oh, makaya kata basaka. Hii ya kiroho ikulemee. Kama shule ulienda ikashindikana au hakuenda mahali popote. And there's nothing you can present before men. Your certificate siku hizi master si kitu. Hamunielewi?
Yes.
Master si kitu. When you are master, that is why I want to teach you something else. It has been proven beyond doubt in the whole world, master and PhD siku hizi si kitu. Si ambalo mnafanya kazi, kuna watu wako na PhD na wanaangalia chini. It is nothing. Watu wameenda shule university. Zamani ungesikia mtoto fulani kwa university ulikuwa unatetemeka. Saa hii si vijana wako wameenda university, kazi hakuna. That is why I want to teach you something else.
Amen. Amina.
Hakuna wewe soma, kuna masters waende kusema tafuta kazi, unamwambia pole sana, pengine kuna kazi ya mochari. That is the world where we live. Unafaa kuchanuka na uishi maisha ingine tunakufundisha. Hii maisha tunaishi, wewe mwenyewe unaiona, si ya kujificha, unaiona. Na kama Mungu hajatenda, nani ametenda? Kama sio Mungu amenisaidia mpaka sasa, ni nani huyo ametenda? Have you seen any construction in the land in Machakos ambayo haina loan worth 20 million, 50 million? Have you ever seen?
No.
Haina harambee, haina loan.
Hakuna.
Where? Tell me, show me, show me. Mahali popote kuna project ya 50 million, 60 million na haina loan. That is why I'm come to change your mind. I hear God very well. I bring a message for you people. Lakini umezoea sana, umezoea. Ndio unaifanyi kazi. Unang'ang'ana wiki moja, wiki mbili, kuu maisha. Mwezi moja kuu mtu hayuko. Hii kitu ya Mungu haiendangi hivyo.
Amen.
Ni wewe mwenyewe unajitoa kuwa dhabihu, unasahau kila kitu, unasema kama ni kufa, ni kufa kwa mkono wa Mungu.
Amen.
Kuna siku Daudi aliulizwa, umefanya makosa kuhesabu watu, tukuachie wanadamu ama tufanye vipi? Akasema ni heri waachie Mungu. So wanadamu nikiwaachia hao wanadamu wananipeleka speed mbaya sana, hamuelewi. Sasa hizi manyumba mnalala wapendwa, hizi nyumba za room moja mbili, unalipa kulipa na struggle. Na kufundisha kile kitu kingine itakusaidia Aaron. Itakuwa fanya watu wa kwetu waulize kuliendaje, vile watu wa kwetu wanauliza kuliendaje? How have you managed all these things? Hiyo ndio nawafundisha. Mimi si kwa hivi. Si kwa hivi. Mimi si kwa hivi. Kaya masupaya. Kuna kitu was loaded, released into my life. It is called the favor of the Lord. Men who are favored, it is not a secret. You will see them. Favor is a force. You cannot see a favor with your carnal eyes. It is a force within you. And this man, we are favor, you will see favor manifesting as a shield. Wakristo wa Pentekoste, yule mchawi alijua kwamba amekanyagia anga, yeye alalangi, hata amekubali kunyeshewa, amekubali kunyeshewa, hakikisha kwamba uende mahali. Tumetoka Nairobi the other day. God revealed to me kuna mwanamke mahali pale anatumia anga ya kuzimu. Hata siku namjua, I didn't even God revealed to me that fat lady ameweka anga yake pale Katoloni, imeshika anga ya kwa hapa na utakataka zote, watu wapenye hapo. And God revealed to me when that you cannot bring that woman down in your bed, kwa sababu anaelewa sarakasi ya kitanda, anajua kupata wanaume wa kitanda, anajua. So wewe ukiwa wa kitanda huwezi kumwangusha, ataishi hapo. Chanuka. Imagine those With their spiritual life, they cannot bring that woman down. Ataishi hapo. Don't laze around your life. Najua mimi nakuona nataka kuambia vitu ya longolongo hapa. Sikia nikwambie, don't laze around your life. Maisha si ya mchezo. Unashikilia kama ng'ombe, ng'ombe iliyochinjwa kwa busha iko na nyasi kwa mdomo, haitemi hiyo nyasi. Kufa na hiyo nyasi. Hata kama utapeleka busha, imekufa na nyasi. Hata ukichinja nyasi kwa mdomo haiwachi. Kufa na nyasi. Kamata kitu, fuatilia kitu, utatokea kitu. At my age, God has blessed me. I have all it takes to say, God, even this is enough. But I'm still seeking. Why? I know my walk with God is not where I am. There are more good things in the store for me. They cannot come when I laze around with my life. I must arise and tell God, I'm not going to sleep until I see you. Men are complaining. In the year 2003-2004, for 4 years, I was in Bible college. Tunaamka kule saa 8 usiku na kuna kulala, tuko kwa class. Jioni Friday tunakuja Machakos kesha ingine, na sijawahi kufunga macho for all those years. Young men who are here, you are lazy around. Utatoroka. I've seen men walitoroka usiku wa Machakos. I know them by names. Walijaribu ikashindikana, akachukua bag na usiku akapotea. Kwa sababu hukujua kwa nini uko Machakos. Machakos is a better place, but not for the lazy people. No, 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 you can't make it Machakos. Hapa kuna mangome zilianza kuwekwa kitambo. Kama utainuka kupigana, the only thing they can do ni kuchukua bag na kuama kurudi kwenu. Mimi nimekataa kurudi kwetu mkono mtupu. Walisema ya kwamba hakutatokea mtu yote kwa Machakos na chochote, wakasema wageni wote watakufa bila chochote. Wewe umekuja kwangu, wala kutoka mtupu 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 hapa, hakuna loan ya mtu. Chezeni tu, alafu unaanza vita hapa kanisani, mbona huyu ananiwacha huyu, mbona huyu anapenda na bishop sana. Mimi siwezi penda mtu lazy, hakuna, siwezi. Utaniambukiza hiyo. I want to love people who are doing what I'm doing. Na mimi nimeenda chini. I will never entertain laziness. I want to be friends with men, daughters and sons who are doing what I'm doing. Wale watoto wenu mko nao kwa nyumba, wakifanya kitu kibaya, mnasumbuka kuwarekebisha, mnawachapa. Wakikuta bangi, mnasikia vibaya, mnawachapa. Wewe hapo kwa Mungu ukifanya vibaya, utachapwa. Na Mungu anasema wale upenda ni uchapo wakawaregeshe. La shaka. Now listen to this because of time. Tamisha, group kina Mike wamekaa kwa miaka yote. Not serious. Unaenda pata mke hauna na watoto wameenda. Hii vitu iwasumbui. Haiwasumbui. Hii mke wake kwa hakuna watoto hakuna. Na ikusumbui. Mimi jaribu kuchukua job, nitakufuata mpaka kwa shimo. You cannot take my offering. You cannot. You cannot attach the seed that God has given to me. Nitafuatilia. This month, we are in the month prophetically to see the manifestation of favor as a shield. Yaani jidhihirisho ya kibali kama ngao. Maana yake ni ya kwamba yale mishale itatupwa, kibali cha ngao itazuia. Hata kama kumekauka vipi, kaya kashikalama. Hata wasema uchumi ya Kenya ni mbaya, kuna nguvu za ngao ya kibali kuzuia. Inaitwa the shield of favor. The shield of favor. This is servant of God David. Anasema, for you, O Lord, will bless the righteous.
The blessings of God, they are the covenanted, they are in a covenant life. The blessings of God are not material. Kuna watu wengine wanaona watu wakiwa na magari makubwa nafikiri barikiwa. Mbarikiwa akiwa na kiatu moja for 10 years amebarikiwa, kwa sababu kile amebeba ina uvuto. Maisha yake ya kesho akiendelea hivyo itakuwa tofauti. Hatukuanza hivi, tuliamua kushikilia kitu hivi hivi. Hii saa ni Rolex na si maringo, ni maushuda. Go and go Rolex ni pesa ngapi? Kitambo watu waseme maturity, na huyu mtu anakaa so smart. Wewe unafikiri nini? Haikuanza hapo. Na wanasema hivi ni wahubiri wakubwa wakubwa, wanaitwa mali na utu. Sema huyu mtu is ever smart. Sio smart ya kuvaa nguo, katu ya tai. Their eyes were open to see the gravity of smartness here, the smartness. Not they were not looking for outward look. It was inside. Unafikiri nguo ya kuvaa? Wangapi walivaa nguo madani mahali pale? Wengi. Unaweza vaa nguo ya 100,000 lakini haina kibali, bado ni nguo tu inakuvaa wewe, hujavaa nguo. Unaweza vaa tu hii boot hii tu ya mtumba ya 300, mtu akiona sema eh, hii ni hatari. Kibali cha Mungu hugeuza mambo. Unaweza vaa kiatu tu kwa Rwanda, unatembea na kwa Rwanda ya 1,000 kiatu, sisemi yangu ya 1,000 ilikuwa zamani, siku hizi siko hapo. Lakini kwa sababu ya kibali umeenda tu kunyoa tu ama kushukwa, lakini nywele vile inatokea kibali cha Bwana. Hata mtu akikataa anapingwa, anasema you are wrong. For you, O Lord, will bless the righteous. Baraka za Mungu hazipeanangi si kwa choo, si takataka na imumi, inapeanwa kwa righteous man. The word righteousness is derived from the word right. Niafundishe vitu hata mshiki. Righteousness is derived from the word right. Where do we get our right? From the cross. Jesus embraced the atonement process. He went to the cross rightfully and paid the price for all of us. And the enemy said, yes, keys are released. So we have a right to go there. It is the process, we embrace the atonement process of the cross. We have a right to tell the devil, no way. So if you are not embracing righteousness, you miss blessings of God. Blessings are divine impartation, and favor is one of it. It is a divine transfer in the life of the children of God so that they may flourish in whatever they do. Hey, Katayama. Yes, it is. Ni upachiko. It is a transfer. It is the favor of God that He releases in the life of His children. Mungu azange watoto na anawacha. This is my son. Hawezi piga nduru nikiwa mahali pale na nyamaza. Why? Kuna connection.
Yes.
Laga la mashi.
Yes.
Laga la mashi.
Yes.
Roba ya Mungu huwawache watoto wake azae watoto na wawache, akiona mtoto ako sawasawa, anamtii, anatembea kwa njia inayofaa. There is what we call the blessings of God.
Amen.
That blessings was made through the covenant with Ibrahim, Isaac.
Amen.
Tafadhali mwelewe vitu za Mungu, wacheni kundunduru hapo. This covenant was made. Abraham was just Abraham. Kwanza kwao kulikuwa na ibada za miungu kwao na baba yake Tera walikuwa na ibada za miungu. The only thing God did was favor.
Nimekubali wewe, nimekunyakua. At least transfer your favor. People fast and pray, fast and pray, and pray, pray, pray. Nasema hakuna kitu. Listen to me. Hakuna kitu kwa sababu haujapata kile Mungu ana. Mungu apendangi pesa. Mungu apendangi pesa. Mhubiri unataka pesa, wachana pesa. God will favor you, mhubiri. When God favors you, hata watu wakatae, favor itakataa kile wanasema, itagongwa nje as a shield, kama ngao. Hata waseme wewe ni bure, hata waseme wewe ni Mjaluo, wewe ama waseme Mzaluo, waseme tutaki habari yako, hiyo itagongwa nje. Hata waseme wewe ni mweusi, uko na mapua kubwa, kichwa kubwa, hiyo inasemekana inagongwa nje. Kalama soka rakaya na masaka. Favor is like a protection. That is why we talk a face of a shield. Sasa Mungu bariki watu wenye haki, anawabariki na nini? Say favor. Say favor. Hey! It is a divine acceptance. Favor is the divine acceptance. Is the divine enablement. Ni kuwezeshwa na Mungu. Umekubalika na Mungu na akikubariki, Mungu akikubali wewe, akikubariki, anakubariki na kibali. Wangapi wanafikiria kwamba nifanye application nikuwe Machakos? No. Watu wamekuja wengine hapa, Mlango ni hii wameenda. Hakuna. Huwa anabariki wenye haki na kibali. Sina pesa. Kungesemekana hapa pesa, ungesema Mungu peana pesa. When God blesses you with favor, that force of favor will attract, will command finances. Hata ikikataa mwaka moja, miaka 3, miaka 5, miaka 7 na umeshikilia haki, itawachiliwa, itawakakusha. Nilikuwa naangalia saa kwa bedroom yangu usiku, ta ta ta, ikibaki dakika 5 ifike mwezi, nikalala naye hakika kusha, nikaanza rabakushaka. Baba umeniambia prophetically, hii mwezi unabariki na unabariki Bwana na kibali na kibali na kibali. Nikashika pointer, ninabarikiwa na kibali mwezi huu. Kibali cha Bwana iongezeke, kibali cha Bwana iongezeke ndani ya mwezi huu. Let the favor of God, the blessings that has attached with Abraham, Isaac and Jacob, this blessing, they are called the blessings of God, and God released them through favor. Kuwa mwalimu, kuwa mtoto kwa klasi, shika vitu za kiroho, utaenda mbali. Hizi kazi mnafanya shilingi 200, 500. Hata nimetembea tembea, nimekuja huku na siku naomba Mungu pesa, natembea tembea tembea tembea, nikaangalia simu, pesa zinawashiriwa tu na watu, hata wengine hawako hapa. Siwataji majina, sababu hapo hapana, ukitaja mtu jina, mtu anataka kuona asibaki kubarikiwa tena in the name of Jesus. Hata hiyo maombi unaomba, kibali cha Bwana ita act as a ngao, itatupwa nje. You bless the righteous with favor. You will surround him as with a shield. Utamzunguka kwa ajili ya kibali iko, utamzunguka kama ngao. So mwenye haki wa Mungu amebarikiwa, huwa amezungukwa kama ngao. Wacha nikwambie, in the Old Testament watu walikuwa wanaenda vita na mikuki na ngao. Sina saa ya kuenda kwa Isaya, Isaya anasema hiyo. Sasa ngao hii mshale ilikuwa ikiwa kwa jua kupakwa mafuta.
Alama shaka hiyo ngao walikuwa wanashinda kupaka, wakienda vita Waisraeli walikuwa wanashinda mchana kwa jua kupaka mafuta, ndiposa wakienda kwa vita, mtu akitupa mishale ya kuua, hiyo inatereza, inagonga nje. This is what the Lord is saying here. The righteous are blessed with favor and surrounded with a shield. Those are the manifestation of favor. The favor of God, the blessing of God by favor. Any weapon, demonic arsenal, demonic arrow, the fiery darts of the devil cannot reach you out when you uphold the standard and embrace the process of atonement. No power of the devil. Hata wakitupa magonjwa kumalishe, inapigwa nje. Wakitumia demonic artillery zinagongwa nje. Why we are surrounded? Tunasikia maandiko nasema Mungu amewacha malaika wafanye kituo kwa ajili waaminio wenye haki. Kile ambao sio chako litumwa na ukora laana inagongwa nje. So long as God has favored you. Wale majority hatuhubiri, tunakaanga tu, lakini kwa wengine tunahubiri. Me, I don't struggle with looking for a place to preach. Hapa na ibada karibu nne. Hata nimeshindwa, nimepeana zote. So una apply kuhubiri. Mimi siwahi kuambia mtu nasikia naungua. Si unialike mimi sije kuhubiri. Hakuna kitu kama hiyo. Zimejaa huko, unapigia watu. Imejaa ibada asubuhi, kuna za sita, kuna za usiku. Sasa unafanya application, nasikia naungua, si nialike kwa ibada yako. Kweli huyo ni mtu hana kibali. Mtu wa kibali utakataa mwaliko, unasema saidari imejaa. Wale wasichana wanataka kuolewa, si uringe kidogo, unaambiwa tu nataka kuoa. Ni sawa. Sawa sawa gani? Si uringe kidogo. Ringa kuwa tough. Mwanaume akabrush, mimi nakuwa na Mungu ananizungumzia. Hata si Mungu anamzungumzia mwili wake, mwili wake anamzungumzia. Unasema ikiwa Mungu amesema mimi ni nani nikatae? Hata ikiwa Mungu ameongea, sasa huyo am I to live? Kumbe unaona anamkora, atakupiga. Akuweke kuzalisha watoto 10, alafu atakupiga usiku na mchana. Mkora. Ringa ringa kidogo. My wife akubali tu nena. Akasema ndio, no no no. Ah, no no no. Ringa kidogo. Wengine very easy. Nilikuwa nataka. Nimeomba siku 5, Mungu amesema ni wewe. Ikiwa Mungu amesema, sasa mimi ni nani nikatae? Cheap people. Ringa ringa. Sema Bwana Yesu, mimi wa kibali, lazima kibali changu inizungumze kama ngao, kama ngao. Don't be cheap. You are carrying heavy weight. Unabeba hapa, unakubali, hapana. Sema no. Sema hiyo sitafanya. Yes. Utawezaje wewe msichana ama mwanaume unatoa nguo zako zote, unalala kwa kitanda? Kwani conscience ilienda wapi? Ile imekuwa mzee ni huyo mama, alafu kuna msichana mmoja ananisumbua anataka kuniangusha. Huyo msichana, angusha huyo msichana. Angusha huyo mwanaume. Unatoa nguo hii ile ya ndani unatoa shati, unatoa vest. Hata Mungu akwambii kuna shida. Alafu unalala kwa kitanda, unamaliza game ya 5 minutes. Utamu ya dakika 5 imekupotezea kibali. Sema no way. Sema no way. Sema no way. Nitaishi nikifuata Bwana. Nitaishi, nitakausha mwili hii mpaka Yesu aonekane. My wife hatakuwa na stress, hawezi kuwa na stress. Yaani mimi sina haja. Nimekufa vizuri, kufa vizuri. Kufa vizuri. Can we pick a character and we continue? We pick one character. Because next week you know how to pray now kuna revival. Na sisi tulipanga yetu kitambo and we cannot stop. Hata una pesa nyingine imekuja.
Gawia kidogo wewe. Hata wewe kila kugawia ndio hiyo. Kila kugawia ndio hiyo. Wachana pesa. Kila kugawia ndio hiyo. Ndio itakuletea. Ili kupatia itaisha. Hii nakupatia hata 100 ama 1000 itaisha. Lakini kila kugawia utadumu nayo ukikula milele. Sema haleluya. Now, Ibrahim alikuwa na shida. He had a problem with his protection. Unajua ukiwa na mali nyingi unakuwa na shida sana. Hebu twende Genesis 15 ndio tupige one character tumalizie. Twende ng'ambo. My destiny helpers. My destiny helpers. Please understand this thing. Usibandike kitu uelewi. Utakuwa unatoa na ung'ang'ana kutoa lakini haikusaidii kwa sababu hauelewi. After these things, the word of the Lord came to Abraham in a vision, saying, "Do not be afraid, Abraham. I am your shield, your exceedingly great reward." Ibrahim alikuwa barikiwa na kibali, ndiposa ameenda Kanaani, hakuna mtu angempiga vita, hakuna mtu angemtoa Kanaani. Alati Kanaani watu wote anatisha, anatisha. So wasiwasi Mungu aliondoka kumkumbusha Ibrahim wasiwasi ya kutokuwa na mtoto. That was the big problem Ibrahim. Niko na mali nyingi umenipatia, lakini angalia mbele, yule atakayerithi hivi vitu ni nani? Ikamwogopesha Ibrahim. Bwana akamkumbusha kwa ndoto, wacha kuogopa Ibrahimu. Wewe Ibrahimu ukiwa Kanaani, wewe Ibrahimu umebarikiwa na baraka za kibali, na mimi Mungu ndio ngao yako. It is exceedingly great reward. Isaka atapatikana kwa ajili ya kibali. Hata kama mmekaa miaka nyingi, Isaka atapatikana. Kazi yako kujua kwamba umebeba kibali, umebeba nations, umebeba kitu kikubwa. Wacha kuogopa. Yule umeongoja miaka 70, ngojea, atakuja. Ibrahim alijua siri. Siri Ibrahim ilikuwa akienda Kanaani, the first thing kuinua madhabahu. So vitukio na vituko za madhabahu Ibrahim alielewa. We madhabahu yako unakuja Jumapili, Jumapili madhabahu yako. Hiyo madhabahu utakujua nini? Sumbuana madhabahu. Sumbuana madhabahu. Wenye kibali wasumbuana madhabahu. Na wanaelewa madhabahu ni nini, ninafanya kazi vipi. Huyu mama nilimwambia mama, nilimwambia nitakuanzishia biashara kidogo. Na Bwana akanisaidia. Nilinunulia ng'ombe moja kwanza. Kama biashara ikionekana machoni pa watu haina kitu sana. Na hiyo biashara hatulipi tax. Makaso paraba. Sisi hatulipi kodi na hakuna nyumba tunakodesha. Gari yangu ndio nyumba, hatulipi tax. Tunazungusha, sema tunazungusha. Tukikuja huku vijana wa university wanasema hiyo ni nini? Yoga, nipatie, hata nipatie, nipatie. Kwa nini maziwa zimejaa hapa Machakos na huwezi sema nipatie? Kwa sababu kuna kibali kwa hiyo maziwa. Hata kama kuna karoka na kuambia usinunue, you are wasting time. Hata imeisha. Haiko sasa imeisha. Hakuna stress, hakuna KRA. Hakuna KRA. Hakuna. Hakuna duka nimefungua mahali ati inasemekana milk bar, milk bar. Hakuna bar, pana. Ni hivi hivi tu, hivi hivi tu unataka. Mimi sitaki, weka. Wewe unataka. Saa hii imeisha, hakuna. Ni tamu. Yogurt. Mala. Iko tamu. Wewe unafikiri tamu kwa sababu imekorogwa? Hapana, kuna kibali. Hiyo utamu ni ya kibali.
Ingine na analala. Hiyo kulala kwako pasipo kula kitu kingine ni kibali cha maziwa hiyo kwa tumbo. Unasikia umeshiba. Makesha na bali. Thank you, Mluya, for coming. Mluya ameingia kwa ibada ya sasa. Appreciate Mluya ameingia. Karibu, karibu, karibu. Welcome. Karibu. Au ukipotea ina shida. Karibu, karibu, tunamalizia. Karibu, karibu. Fuate mstari. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Chochote nafanya hiyo ni harufu ya kibali. Na wakisema kinyume changu, kile ngao ya kibali igonge nje. Na mwezi wa tano nimebarikiwa na baraka za kibali. Wakiniongelea kwa siri, haitaingia kwangu. Sitabeba mambo sio yangu, ninabeba kibali chako. Kibali nishukie. Arabasaya. Arabasaya. Say favor, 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 favor. Favor, favor, favor. Locate me. Locate me. In the name of Jesus. Genesis 37 from verse 3 tunamalizia. Kuna mtu anaitwa Yusufu. He was not in the position to be the firstborn. Ama alikuwa firstborn? Yusufu hakuwa firstborn. Now Israel loved Joseph more than all his children. Unajua hakupendwa tu kwa sababu ni mdogo. Kuna kibali cha Bwana, hakupendwa tu.
Amen.
Israel loved Joseph more than all his children. Usiwe na shida ikiwa mtu mwingine amependwa na wewe upendeki sana. Wewe tafuta Mungu, tafuta Mungu. Wacha kuwa na wivu. Na alishonewa koti ya rangi ngapi? Eh? Hizo ni upako. Upako wa kila aina. Upako mara saba, yaani imekamilika. Upako mara saba. Ukitaka upako wa green ilikuwa hapa, upako wa yellow iko hapo, upako wa katusa kaya, kila upako iko hapa. Yaani alipewa koti ina rangi, watu wakiona wanaona rangi ya hiyo koti inawasumbua, sio rangi ya koti. Kaliamba obra masaya eria na masa eraka. May God love you more than the world, more than your sibling. May God love you more than your contemporary. May God love you more than Machakos, more than your contemporary, more than your colleagues. Oh, may God single you out. May God single you out. May God, by His favor, single you out. Hii ni upako. Unajua upako husumbua. Bishop alipokuja pale ng'ambo alimpatia chupa ingine toshana mafuta imejaa. Alikuwa kwa hiyo kaburi inaitwa kaburi ama pila ama nini vile mnaita. Akuka kakakasema ikamilike, ikamilike. Mara saba, mara saba ikamilike. Leo hii mali tunaabudu hata hakuna, tumebadilisha mpaka madhabahu kila kitu. Hakuna loan. Hakuna benki inakuja, hakuna harambee. Kama watu hawajakuuliza ulifanyaje, mwambie Bwana, wacha kibali zungumze. Mpaka ulizwe huko Machakos, kwani kuna nini? Ile compound iko pale Mama Egi kuna kibali nyingi sana. Ni kujua ndio watu wajui. Hiyo kibali hufai kutembea kwa hiyo compound unakaa kama kawaida ataingia. Wewe. That is why Mluya alizaliwa hapo. Mluya amezaliwa kwa hiyo compound. Hapo tu hapo hiyo compound. Na saa hii anajua kusoma 1 mpaka 10. Yeah. Joseph was loved more than all his siblings. Because he was the son of his knowledge, also he made him a tunic of many.
Geographical position. Ukiwa Machakos umebarikiwa, ukiwa Nairobi umebarikiwa, ukiwa Kiambu umebarikiwa. Yaani baraka za Mungu na kibali cha Bwana, ukikanyaga udongo umekubalika. Hakuna haja kupewa udongo, usibebe mchanga, ni kukanyaga unakuwa. Listen. Man of God pale ng'ambo ilipotangaza kwamba huwezi kuwa jirani ya Mungu, tumeitoa mashamba zote hapa, tunalipa ingine, tuletewe ingine, wako na amba huko. Bwana muoni nyinyi, kwani mko na tumeanza ingine ya almost 2 billion tunamalizana naye. Before tumalize hiyo, wengine wamekuja, hata sisi tunaona kutoka hapa mpaka hapa iende yote. Unafikiri unakuja tu. Kama ni upako ya pesa kuwa naye, kama ni upako ya ulinzi kuwa naye, kama ni upako ya kufanya kazi ya Mungu kuwa naye. It was a tunic of many colors. Why? The favor of the Lord. The favor of the Lord was upon him. Because of time, sitarudi kusoma maandiko tena. Ilisumbua watu wale ambao wanataka hii kibali, inasumbua na watu. Hii kibali kwanza tu watu unasikia vizuri. Inasumbua watu. Kuna mtu alale Machakos hapa. Huyu abuda, huyu abuda, huyu abuda. Hata kule maturity wanataka hata tufukuzwe. Sema mimi atisha, mimi nisumbua. Bwana wewe sifa. Sasa wandugu zake walipoona huyu mtu ana kila kitu sababu ya kibali, sumbua. Sema hata ukisumbuka ni bure. Sema hata ukisumbuka ni bure tu. Ni bure tu, watasumbuka bure. Hakuna kitu watafanya. There are some demonic conspiracy and strategy against the men who do not love you. But tell them it is too late. What I carry is a force. It will fight for me. Mimi mnafikiria kwamba pale mlimani utapendwa tu. Nimeitwa jina kila aina. Huyu mtu mchawi, huyu mtu sijui nini, huyu mtu Mzaluo, hata waite Jaluo Mzaluo. Unaitwa majina kila aina, hata watu hawakutaki wakuona wanafanya hivi. Hiyo unatupa mate hiyo. Haingii. Nyinyi mtu akukosea unabeba hiyo kwa maana ati mtu amekasirika. Sasa unabeba usiku na akufe akufe. Wacha kubeba watu. Beba hii kitu. Hii nakwambia ni ubebe. Haina nafasi ya bitterness. Don't be bitter for nothing. Wengine wao mimi ni maskini, hata nimejaribu hiyo kanisa hii, hata ni kama nitahama. Ama haraka. You are full of the devil. Kuna wanawake wengine watumwa huko si kuja kuabudu, wamekuja kuangusha. Lakini kibali inawakataa. Hautaanguka. Hautaanguka. Kwa kuwa na ushirika, Ruth atajaribu kutafuta hizo the process ya Yusufu from home. Yusufu kwanza alikuwa anaota ndoto, ndoto za kibali, si kama ndoto za kunyongwa usiku. Unatupwa kwa shimo ndefu. Ah, kuna ndoto hapo. Wewe ukisikia unaota ndoto ya kutupwa kwa shimo ndefu, watoto wewe, mtu wa kibali akaangi hivyo, kataa hiyo roho. Hiyo ni maroho. Ngao zikoke hizo maroho. Unaota mtu amekupeleka kwa shimo ndefu, anakwambia ruka hapa. Na unasikia unakuja kwa usingizi. Wewe, kuna kitu kama hiyo. Anaye kibali cha Bwana, ndoto zako ni ndoto za ufalme na zinatisha. Usikasirike kama ukataa hiyo hali, omba, kataa hiyo roho. Kataa hiyo roho, kulia kwa kitanda ni kama umeshikwa na upepo unalialia. Wewe mwenyewe unafaa kushika hiyo pepo, shika hiyo pepo. Ng'oa hiyo pepo, piga hiyo pepo. Yusufu nitafundisha sasa Sunday, nitafundisha kwa for 1 hour. Sababu ibada nataka mtoke mapema. Mwende kulala town. Mkule githeri na mchele, mwende kulala town na masengenyo. Hey, hey. Na unasahau kile ulifundisha kwa ibada. Shida kubwa Ya wandugu wa Yusufu mpaka baba yake ilikuwa ni kuinama. Hii kitu cha kiroho, hata mtu akatae kuinama, atainama tu. Atainama. Atajaribu siku 3 akatae, atainama. Atajaribu one day akatae, 2 months akatae, 1 year akatae, 3 years akatae. Finally atainama. Nyinyi hamuoni wale wa manabii walikuwa wanaambia Elisha, "Ameenda, ameenda, ameenda. Wewe ni wa college hapa, wewe ni mmoja wetu hapa. Hata yule unamtegemea ameenda. Sasa nimekufa, utabaki na nani?" Kaambia tuliza boli. Hold your peace, tuliza boli. Baadaye aliporudi walinama. Sema watainama. So, shida kubwa ya ndugu na baba yake ni kuinama. Nimeota. I want to give you some revelation itawasaidia. Hatuende kwa maandiko sana, nataka kumalizia. Nikianza kuhubiri sichokangi. Kuna neema ya kuhubiri hata 10 hours, mimi sina shida. Hiyo ndio kazi yangu. Nilipewa kibali na Mungu. Hata mama ananiambia, "Dada yake, Mungu amekusaidia wewe." Ananiambia hiyo kitu umegonga mpaka nasikia kura basaka. Ananiambia hiyo kitu umeuma. Hiyo injili hiyo umegonga vizuri sana. Ambia sio mimi, ni kile kiko ndani. I'm holding every reference. Hizi vitu nafanya hapa na Roho ananiambia sema hiyo. Listen to me. Shida kubwa kwa Yusufu na wandugu zake na baba yake ilikuwa ni kale. Usiende mahali, hata kama unasikia kukojoa, ujikojolee, tutakuosha baadaye. Chukula kula kila saa kula kula, punguza.
Amen.
Akimbia uende resist. Shida kubwa ni kuinama. Mwambie mapepo zote unakataa, yale maono, yale ndoto niko naye, mutainama tu. Mutakataa lakini mtainama. Hakuna kuinuka, mtainama. Angeota akasema hata jua, the creation, jua na mwezi wanainama.
Watainama tu.
Unajua watu wa kibali, mjijua kibali ni nini? Kuna mwingine ambao alikuwa ni dharau sana, sitaji jina mtu. Kuna siku alinama airport. Ikiwa airport. Alisalimia. Alikuwa amekataa, anasimama, siwezi inama, siwezi inama. Utainama.
Amen.
Utainama tu.
Amen.
Utainama tu. Utadharau leo tu, lakini kesho utainama.
Amen.
Utasema hakuna kitu, lakini kesho. Sasa shida yao kuinama hiyo, ukasema huyu mtu tutamalizia dosi. Baba yake siku moja akamtuma aende angalia wa ndugu zake. Hilo naendelea. Walipomuona wakasema mwenye ndoto anakuja, muotaji anakaa. Leo hii hatumwachi. Hizo madoto zake. The best way kumaliza jamaa ni kumuua. Wakakubaliana tuue, lakini kibali haitakubali. Kibali haitakubali. Kibali cha Mungu haitakubali. Mbarikiwa na kibali, hautakufa mapema. Haujakuwa prime minister, utakufaje? Na ni safari. Wakamshika, sema tuchinje. Ndugu yake mmoja akasema hapana, badala ya kufanya hivi tuchinje kama mnyama mmoja hapa, kwa sababu hata baba yao anajua kuhesabu. Tupake nguo zake hizi ambao ni za upako upako hizi, tupeleke nyumbani, useme huyu mtu hayuko. Lakini tufanye hivi, tumweke kwa shimo. Shimo ikamtema, sema shimo ikamtema. Sema kila kaburi uliochimba kwa ajili ya kibali cha Bwana na ngao ya kibali, hiyo shimo italitema, italitema katika jina la Yesu, italitema.
Kila kaburi uliochimba kwa ajili ya kibali cha
Shimo ikamtema, shimo ikamtema. Wewe nakutangazia ukiwa serious, shimo ikuteme. Ile shimo walichimba ya kuisha, ya kuzikwa kwa ajili ya kibali cha Bwana, baraka za kibali ikuteme nje, kuteme nje.
Mwili inaukula polepole, itewe nje hiyo masikini, itewe nje hiyo simu ya uganga na uchawi, wanataka kusikia umezikwa, temwa nje, shimo ikatae, shimo ikatae. Ayamayanduru Arabayanda Baria Poria Santeriba Raba Santeriba Raba Santeriba Raba Santeriba. Get this, get this, get this, get this. Wakasema tuwauze kwa wana wa Ismaeli. Wana wa Ismaeli wanatoka wapi? Ni wa Misri. Baba ni moja, mama ni Hey, come on. Baba ni moja, mama ni
Tofauti wawili.
Baba ni moja, mama ni Wana wa Israeli wakampeleka Misri. Ni safari, sema ni safari. Akaonekana kwa nyumba hiyo hata kama mtu kawaida, hata kama mgeni. Kwa hiyo nyumba kwa ajili ya kibali cha Bwana. Eraba. Eka. Ile shimo ilikataa mauti, ikawa shida, ikashikilia Yusufu asikufe kwa shimo, wakamuuza akaenda kwa kule Misri, kwa nyumba ya Potifa. Mahali pale kibali cha Bwana ikajidhihirisha, akaambiwa kwa nyumba hii kila kitu, you are in charge, you are in charge. Saa inaisha. Yule mama kuna siku moja aliandaa sherehe, iko katika church history. Mke wa Potifa aliandaa sherehe akaita wanawake 40. Yusufu akisabasaba. Unajua mtu wa kibali anapendeza. Upako inapendeza, upako. Upako ni tamu. Inasumbua kuzimu sana. Inasumbua kuzimu upako. Anasapa wale wanawake 40 wanameza mate, wakauliza mke wa Potifa, huyu ni nani huyu anakaa? Anakaa msukuma ni handsome. Anakaa kama mansa mansa. Akamwambia ni ndugu tu amepewa mume mweupe lakini na unacheza namna gani? Wewe tamani kukamata huyu mtu akufanyie kazi. Hao wanawake sherehe ilipoisha, wana 40 akabaki peke yake, akasema, akaanza Yusufu ni kule, ni kule, Yusufu ni kule. Sema hata usikubali kukuliwa na wewe kibali. Unajua nini hamjui kibali nini? Wewe unakuliwa kwa kitanda na kuna kibali. Unakuliwa kwa kitanda na kuna kibali. Kichwa chako ni mzuri kweli? Mimi sitakubali kubadilisha kukuliwa na kibali. Hakuna. Hakuna. Kibali cha Bwana ni kubwa kuliko kukuliwa. Hii sababu compromise, unachukua kitanda unawacha kibali. Utateseka, utateseka, utafa dakika 5, utateseka. Achana na takataka hizo. Yusufu alielewa amebeba nini. Na wewe elewa amebeba nini? Wewe ni mtumishi wa Mungu. Una kibali cha Bwana. Hicho kibali usikubali Jezebel angushe. Usikubali kitanda iangushe. Kata, kata, kata. Lala na mimi, lala na mimi. Sema lala na mimi. Na akasema nitawezaje kufanya mambo haya mbele si ya Potiphar, mbele ya Mungu wangu? I cannot. Because God is all seeing. Anaona kila kitu. Sasa mtu anakulipia nyumba ya 5000 na anakula kwa kitanda 5000, unawacha kibali ya milioni milioni. Unawacha position ya prime minister kwa sababu ya kitanda. Alisema mwanamke, unajua wanawake wa Misri, unajua mmewahi kwenda Misri, wana wanawake wa Misri ni warembo. Egyptian women. Hey, we ni warembo sana. Hata na damu ikitembea na damu inatembea kwa mwili. Lakini hata ukiona hiyo damu usikubali, kataa. Wanawake wa Misri na wana wa Ethiopia wanakaa kama malaika. Hiyo unaona kama malaika itakuzimia, itazima kitambi cha kibali. Kataa.
Hiyo. Sasa reli akitembea town, wewe unafikiria kuna kitu ni mauti. Hiyo ni kifo. Anatembea town. Wewe unaona inafanya na hii, inapita. Inafanya hivi hivi. Wewe, hiyo ni kifo. Hiyo ni kifo inatembea town. Usikubali. Wanapaka paka huko alafu huku nyama inapaka. Na wanaume wanajua mambo vibaya. Wakiangalia wanaume, si mko hapa? Ninyi wanaume mnajua mimi mwanaume. Ukiangalia unafikiria hapa ni kitu. Akizungua pande na dakika mbili, dakika mbili, dakika mbili. Wewe ni mauti hiyo.